Pokea Roho Mtakatifu uwe moto. Pokea Roho Mtakatifu uwe moto. Pokea Roho Mtakatifu uwe moto. Haleluya. Unasikia hapo? Simon mchawi alikuwa anachawia watu. Unasikia? Alafu akijinadi kwamba mimi ni mkubwa, hakuna mkubwa zaidi yangu, ni mimi hapa. Wazee, vijana, watoto wakashangaa mno uwezo aliokuwa nao huo mchawi Simon. Hata leo kuna wachawi, na kama wapo hao wachawi wanataka mtu anayemtafuta Mungu, anayemwelewa Mungu awe moto, afu ashindwe kuchawia watu. Ndio wewe amekuchagua wewe. Hebu sema ndio wewe amekuchagua. Tafuta uwe moto. Yaani ukiwa moto, ukienda hata mtaani kwako wakati unaomba, moto unakaa kwenye anga, moto unakaa kwenye ardhi. Hawabebi bebi watu tena, hawachawii chawii watu tena. Kwa nini? Anayekaa pale mtaani ni Mpentekosti mwenye moto, ameamua kutembea kwenye njia ya Yesu, ameamua kumtafuta Yesu, na moto wa Mungu umejaa ndani yake. Sasa usipomtafuta Yesu, unajua kuna vitu unavikosa vingi, si unajua? Unajua? Sasa mchawi unafikiri nani angemsaidia aache uchawi? Na sio tu pekee, alikuwa anapoteza wengi. Wengi wanaanza kuamini nguvu za kichawi. Oh, lakini katika Samaria palikuwepo mwinjilisti Filipo. Hata leo Mungu anatafuta wainjilisti wenye moto, waombaji wenye moto, watendakazi wenye moto. Ndio wewe, kaa kwenye njia, mtafute Yesu. Iko na neno lakini ama haijaisha bado. Unanisikia ninachosema? Alafu wakati nahubiri ndio nakuaga mwenyewe, baadaye nikihubiri mkutano naenda zangu Dar es Salaam. Unasikia? Oh, haleluya. Filipo alipoona wachawi wanaloga loga, asema wananitania, wajui mimi na moto Mimi ninaye anayeishi ndani yangu, sio kama ya yule anayeishi ndani ya huyo Simon anayewadanganya danganya huyo. Akaanza kupiga injili, Yesu anaokoa, Yesu anaponya, Yesu anasamehe dhambi. Ukimwamini yeye hutaenda gizani, hutalogwa tena. Sasa wakati anahubiri, kwa sababu Mungu ni wa ajabu sana, huwa sauti za watu anaziwekeaga moto. Kwa sauti inapotoka pale, nazungumza sauti za watu wanaomtafuta Mungu, Mungu anawekaga moto kwenye sauti zao. Kwa hata ukiomba sio makelele, ni kero kwa chao, sababu sauti inayotoka ina moto. Na kwa nini sauti ya mtu inayotoka ina moto? Kwa sababu ameamua kumtafuta Mungu na amekaa kwenye njia ya Yesu.
Amina, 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 amina.
Filipo alipohubiri, vimanyanga vikaanza kupasuka pasuka. Ule uchawi ulikuwa unafanya watu waamini wamfuate, ghafla watu wakaanza kumchukia chukia. Wakigeuka wanaona Filipo. Oh, ikabidi waachane na huyo mchawi sasa, waseme hey, tunaenda kwa Filipo sasa. Wanaenda wanani? Kilichowavuta pale sio sauti ya Filipo, moto wa Mungu ulio ndani ya Filipo. Wakatolewa kwa Simoni mchawi. Unasikia? Wote wakubwa kwa wadogo wakamwacha Simoni, wakaenda kwa nani? Kwa Filipo. Haikwenda mbali na ye mwenyewe alipoona sasa tunguli zangu zimeshakufa zote, huyu mtu ana nguvu kuliko mimi, akabwaga majanga pale, manyanga pale, akamfuata Filipo na yeye akamwamini Kristo, kwani kwa sababu Filipo alikuwa na moto wa Mungu. Hebu sema na mimi sasa, kuanzia leo nakataa kutembea vuguvugu, nataka niwe moto.
Nataka kutembea vuguvugu, nataka niwe moto.
Mwambie tena jirani yako.
Kutembea vuguvugu, nataka niwe moto kuanzia leo.
Unasikia? Mchawi Simon akaenda. Baadaye taarifa zikaenda hadi Yerusalemu. Jamani, ya Samaria imekubali Kristo, lakini hawajajazwa Roho Mtakatifu. Maana alijua majanga yaliyoko Samaria, wakichelewesha tu wale watu wasipokuwa na moto wale watatekwa tena.
Sasa inabidi wapelekwe mitume wakina Petro na Yohana, waende pale wakawajaze Roho Mtakatifu, ili wakijaa Roho Mtakatifu na wao wawe na moto kama wa Filipo. Bwana kujaze Roho Mtakatifu ndani yako. Bwana kujaze Roho Mtakatifu ndani yako ili uwe moto. Amen. Amen.
Amen.
Oh, mitume kina Petro alipoenda pale wakaanza kuwaombea watu wapokee Roho Mtakatifu. Kumbe bwana Simoni bwana alikuwa hajaokoka vizuri, hajaacha uchawi. Vipi tayari muda? Wewe rafiki yangu nakujua, unaweza kuwa wewe bwana wewe. Ah, yaani wewe bwana wewe, haya. Unasikia? Kitu kilichokuwa kipo hapo. Yaani nataka niendelee. Ila nimeona kumbe kweli hajafikia dakika, ila bado dakika moja, si ndio? Bado sita. Nitamalizia vizuri sasa, nitamalizia pointi hizi mbili tu. Kwa ukitoka ukumbuke somo hili kichwani. Nimesema kufu nini? Fanya hivi uwe na nini? Ya kwanza,
Kaa katika njia ya Yesu.
ya pili. Wewe ni kuachia na hizi mbili ukumbuke. Ukumbuke nimekufundisha nini? Fanya hivi uwe na nini?
Uwe na moto.
Na njia ambazo nimekuambia ni nini? Kaa katika nini? Njia ya Yesu. Ya pili, mtafute. Kama muda upo nitajia moja ila sitaitafsiri. Ila wewe uende nazo. Ukienda nyumbani kwako tembea nazo. Nataka niwe moto wa Mungu. Nataka niwe moto. Sitaki kuwa vuguvugu. Unasikia? Wewe nimalizie mimi kwanza kipengele hichi hichi, nikimalizia basi. Unasikia? Najua bado dakika 4 sasa. Oh, kumbe yule mchawi akawa hajaokoka vizuri bwana, kakaa pale. Akaona bwana. Petro anasema pokea Roho Mtakatifu. Watu wanapokea Roho Mtakatifu. Pokea Roho Mtakatifu, watu wanapokea, wanapokea, wanapokea. Yeye akaona changamoto. Hey, mwisho likasema hivi, jamani, niuzie na mimi uwezo huu. Hatujasoma mpaka mwisho ndio? Mkisoma mtaona sema muniuzie na mimi kwa kweli upako wa Roho Mtakatifu. Petro mtazama sema, hili jamaa halijaokoka vizuri kumbe. Nani alikwambia Roho Mtakatifu ananunuliwa kwa fedha? Maana yake anamaanisha Roho wa Mungu, moto wa Mungu unatafutwa, sio unauziwa.
Amina, amina, amina.
Yaani uwe tumia gharama zozote zinazomfaa Mungu, iwe baridi, iwe upepo, iwe umbu, ninachotaka nataka moto wa Mungu. Sitaki niwe vuguvugu.
Amina.
Unasikia? Akatamani auziwe, akasema angalau nami nikiweka mkono juu ya watu sasa, sio nitumie uchawi tena, nitumie Roho Mtakatifu. Oh, Petro akalikasirika, pesa kupotea mbali, nimekuona moyoni mwako we una kinyongo, toka, potea mbali. Kwa nini Petro alisema maneno hayo magumu? Kwa sababu Simoni hakuokoka kikamilifu, na kama wale watu wasingejazwa Roho Mtakatifu angeenda kuloga taratibu ndani ya kanisa na loga taratibu, lakini alijulikana kwa sababu Roho wa Mungu alikuwepo ndani yao. Na wewe Roho wa Mungu akiwepo ndani yako, vilivyovificha hata kama Mungu hatakupa macho ya kuona, lakini vitaungua vyenyewe ulimwengu wa roho, vitakimbia vyenyewe, vitajisema huko, kwani ndani yako ni moto lao. Unasikia? Hata kama msipoona, si walifukia tunguli, si wapi, si wapi, lakini akikanyaga mtu mwenye moto, mguu wake una moto, akikanyaga tu linalipuka pufu, afu aliyotega hapo anaenda kuanguka yeye. Kwa nini? Aliyetegewa na moto wa Mungu. Watu mmesikia? Mmesikia? Kwa Filipo alikuwa na moto wa Mungu kwa sababu alikuwa mtafutaji, anamtafuta Mungu. Petro na Yohana wanaweka mikono juu ya watu wapokee Roho Mtakatifu, kwa sababu wao pia walikaa kwenye njia ya Yesu, lakini walikuwa wanamtafuta Mungu. Ndio maana wao walikuwa msaada kwa watu wengine. Na wewe uwe moto, uwe msaada kwa ndugu yako, kwa watu wengine, wakati ukiamua ukiwa na moto ndani yako. Sema shetani, Kuanzia leo nimekataa kuitwa vuguvugu. Mimi nataka kuwa moto. Kwa kweli niwe mwaminifu, simama. Natamani tu niendelee kufundisha lakini